Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Siku ya Ijumaa pazia la ligi kuu soka nchini Uingereza linafunguliwa na barani kote ulimwenguni, lakini kivutio zaidi ni siku ya Ijumaa ambapo ligi kuu Uingereza timu ya Liverpool dhidi ya Norwich wanakiputa, lakini mechi ziko nyingi sana. Mechi kati nyingine ambazo zinazungumziwa ni ile ya Chelsea dhidi ya Manchester United siku ya Jumapili. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, niko na MVP, Most Valuable Player, tukizungumzia kuhusiana na ligi hiyo. Kuna mengi sana, lakini zaidi ni kuwepo kwa VAR kwa msimu huu kwangu mimi.
Kikubwa tunaangalia mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Norwich. Hii ni mechi nzuri kuiangalia kwa sababu ndo ligi inaanza, Norwich wakiwa kama wageni wa ligi kuu ya Uingereza, lakini Liverpool wakiwa kama ni moja ya EPL contender. Msimu uliopita alikuwa ni mpinzani mkubwa wa klabu ya Manchester City. Msimu huu ni kitu gani Klopp ambacho amekuja nacho kwa kuvunja lile gap dhidi ya Manchester City? Sasa tunaangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa hizi timu zote mbili, lakini pia tunaangalia sehemu gani ambayo Liverpool msimu uliopita ilikuwa ni sababu ya wao iliyowafanya wakashindwa kuchukua kombe mbele ya Man City. Tukiangalia nyuma tunaona kama Liverpool wamekamilisha idadi ya mabeki, kwa maana baada ya kumchukua Van Dijk pamoja na Matip imekuwa wana mabeki wazuri upande wa katikati, lakini si haba upande wa kushoto na kulia tunamwona Trent Arnold pamoja na Robert wakiwa ni moja kati ya mabeki ambao wamefanya vizuri msimu uliopita. Wasiwasi mkubwa kwa Liverpool ni kwenye eneo la midfield. Msimu uliopita tulimuona Henderson akiwa kama kiongozi katika eneo la midfield, lakini pia tuko tunamuona Fabio on off, kuna muda anakuja, kuna muda anakaa nje. Lakini pia tuko tunamwangalia Wijnaldum akiwa ni moja kati ya viungo bora sana barani Ulaya, lakini kwa klabu ya Liverpool alikuwa ni mtu ambaye anaanzishwa kutokana na aina ya mechi. Naby Keita moja kati ya wachezaji bora kutoka Afrika, lakini hakupata nafasi nzuri ya kuanza kwenye kikosi cha Liverpool. Msimu huu kuna ongezeko la mtu kama Elliott ambaye ni moja kati ya makinda bora sana barani Ulaya. Atakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao hatakuwa regular starter kwenye kikosi cha Jurgen Klopp, lakini atakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kwa mtu kama Mo Salah, Sadio Mane pamoja na Firmino. Kwa hiyo ukiangalia Ngangambe, moja kati ya vitu vikubwa walivyofanya Liverpool ni kuhakikisha wale wachezaji bora wote waliofanya vizuri msimu uliopita kubaki kwenye kikosi. Kulikuwa kuna taarifa kutoka Real Madrid wakimhitaji Sadio Mane, lakini pia kulikuwa kuna taarifa kutoka Barcelona walikuwa wakimhitaji mtu kama Mohamed Salah, lakini kulikuwa kuna taarifa pia kutoka Ujerumani wakimhitaji Robert Firmino, lakini Jurgen Klopp amehakikisha ni wachezaji ambao watabaki kwenye kikosi kwa ajili ya kutengeneza Liverpool bora msimu ujao. Pengine labda ni sehemu gani ambayo unadhani Liverpool wanaweza kawa na madhaifu msimu huu?
Liverpool tunaona kuanzia katika safu ya ulinzi msimu wa juzi walikuwa na struggle sana, lakini baada ya kuingia waziri wa ulinzi pale Virgil van Dijk kutoka Southampton, tunaona Liverpool kidogo wameweza kutulia na hata mashambulizi yao kuna wakati yanakuwa yanaanzishwa nyuma. Turudi kwenye mchezo dhidi ya Manchester United, goli la Joel Matip pasi alitoa Virgil van Dijk. Kwa hiyo wako vizuri katika warekebisha mapungufu yao. Msimu uliopita kitu ambacho Liverpool walikuwa wanakikosa ni consistency hasa katika safu ya ushambuliaji. Ulikuwa ukizungumzia utatu wa duniani wa Lionel Messi, Neymar pamoja na Suarez, basi ulikuwa unataja pia uwiano wa magoli, ingawa kuna mchezaji mmoja anakuwa anaonekana na magoli mengi zaidi ambaye alikuwa ni Lionel Messi, lakini ukirudi kwenye utatu wa Liverpool, Mohamed Salah, Roberto Firmino pamoja na Sadio Mane, hawa wamekuwa wakipokezana kushinda. Kuna mmoja anaonekana kutengeneza zaidi, lakini kuna mwingine ambaye anaonekana msimu huu akitulia, mwingine ndio ambaye anakuwa anafanya vizuri. Hiko ndiko ambacho msimu uliopita kilichoangusha Liverpool. Kwa hiyo nafikiri kwa kuamini wachezaji hawa tena, mwalimu Klopp tumeshuhudia vikosi vya karibuni katika mechi za pre-season, kwenye mechi ya Community Shield bado anaendelea kuwaamini wachezaji wake na bado Xherdan Shaqiri anamtumia kama mchezaji wake wa akiba. Kwa hiyo nafikiri pia wamejifunza wao wenyewe wapi walifeli, hasa baada ya kujikuta wakiwa wamefungamana magoli na Pierre-Emerick Aubameyang. Kwa hiyo safu ya ulinzi binafsi ndio naona ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini tukielekea katika mchezo kuna mchezaji timu ya Norwich City, ni unazungumzia timu ambayo msimu uliopita leo hapo ugenini dhidi ya Liverpool.
Lakini msimu uliopita wao wenyewe waliweza kushinda mechi za ugenini tatu na kuweza kutoka sare, waliweza kushinda mechi mbili na kuweza kutoka sare mechi moja, zote walicheza ugenini na zilikuwa mechi za ilikuwa unbeaten katika mechi za mwanzoni kabisa. Anakutana na Liverpool ambaye katika msimu uliopita mechi 17 za ugenini, mechi 17 za nyumbani kwake pale Anfield hakuweza kupoteza. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana katika msimu uliopita na inaonyesha ana hamasa zaidi akiwa katika uwanja wake nyumbani. Turudi kwenye mchezo wa Champions League dhidi ya Barcelona, tunashuhudia kile alichokifanya. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo ambao pia utayari Liverpool itakuwa Liverpool ya aina gani, na kama unavyojua wakati mwingine pia kuanza vizuri kwenye Premier League sio kwamba utakuwa unashinda. Tumeshuhudia Arsenal ikiwa inaanza vizuri mara kadhaa. Kwa hiyo binafsi kwangu utakuwa mchezo mzuri, japo kuna baadhi ya wachezaji akiwemo Clyne anakosekana kwa siku hii ya leo baada ya kupata majeraha, lakini si sababu ya Liverpool kuweza kutokufanya vizuri.
Lakini pia unamzungumzia Jurgen Klopp ambaye ni kocha ambaye amechukua ubingwa wa barani Ulaya msimu uliopita akiwa na timu ya Liverpool. Lengo lake kubwa msimu huu ni kuhakikisha anashinda taji la EPL akimpokonya Man City. Sijui kitu gani kitatokea, lakini kikubwa zaidi kingine tuangalie ni matumizi ya VAR kwenye mchezo wa leo, ikiwa ni mara ya kwanza toka historia ya ligi ya Uingereza ianzishwe kulikuwa hakuna video assistant referee, lakini msimu huu tunaona kupitia mchezo wa Liverpool dhidi ya Norwich City tutaona matumizi ya VAR. Ikumbuke msimu uliopita kuna baadhi ya magoli ambayo yalikataliwa, moja likiwa lile la klabu ya Arsenal dhidi ya Manchester City ambao tulimuona Silva alifungwa akiwa katika eneo la kuotea. Ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zilipekea viongozi wa kina Gren ambao wao ni wakubwa kwenye FA na kuamua ni kitu gani wakifanye. Sasa matumizi ya VAR yatakuwa ni moja kati ya sababu ya kufanya ligi ya Uingereza iwe bora zaidi, au kuna kitu kingine ambacho inatakiwa waongeze ili kuifanya ligi iwe bora zaidi? Kwa sasa hivi ukiangalia moja kati ya ligi ambazo zinafuatiliwa kwa ukaribu na baadhi ya mashabiki ambao wanapenda mchezo wa mpira wa miguu ni ligi ya Uingereza. Ujerumani ni ligi ambayo tumeona inafanya vizuri na wachezaji wengi wazuri, lakini haina TV lights ambazo wanapata kama klabu kutoka ligi ya Uingereza. Sasa matumizi ya VAR, kuna kitu ambacho ataongeza kwenye mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Norwich au itabaki kuwa ni matumizi fashion?
Kikubwa ni pressure, yani leo hii wachezaji wengi watakumbwa na pressure hasa tunafahamu ligi ya Uingereza ni ligi ambayo ina kasi kuliko ligi yoyote ile ukiachana na ligi ya Bundesliga, nikimaanisha kwamba ligi yao ina changamoto kubwa sana. Changamoto inakuja ni katika uwanja, jinsi ambavyo kila timu hasa katika mechi hizi za mwanzoni zinaonyesha kuna kitu kinataka kuonyesha. Kwa hiyo leo nategemea kuona mchezo pengine labda unaweza ukawa tension kubwa sana kwa sababu kuna VAR. Lakini nizungumzie hii katika nafasi nyingine kwamba VAR, kama Waingereza walikuwa wanahusika moja kwa moja basi ingekuwepo tokea katika msimu uliopita. Lakini kwa nini goal line technology kwao tunaona ilipokelewa haraka zaidi? Kwa sababu Waingereza walihusishwa moja kwa moja katika kuipromote ama kuchangia mambo mbalimbali kuhusiana na VAR. Kwa hiyo niseme tu kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa wanaamini vitu ambavyo wanavianzisha wao wenyewe. Ilikuwa vigumu sana kwa VAR kuweza kuipokea, lakini tukashuhudia La Liga walivyopokea kwa haraka zaidi na matokeo yake nafikiri karibuni yameweza kuonekana. Kwa hiyo binafsi katika mchezo wa leo nikirudi kwenye AFCON tumetumia VAR na tumemshuhudia Mohamed Salah, Sadio Mane wakihukumiwa pia na matokeo ya video assistance referee. Kwa hiyo kwangu binafsi naona itakuwa si ngeni sana, lakini ugeni inakuja sasa kwa mara nyingi kwa wakati huu katika ligi ya Premier League, na kuna mengi ambayo sitashuhudia hasa mchezo kuweza kuona dakika nyingi kwa sababu ya matumizi ya video hii. Labda pia tutizame ratiba ya michuano mingine kwa sababu ama mechi nyingine, licha ya mechi hii kuna mechi kubwa zaidi katikati hapa. Kuna mechi nyingi, Newcastle, Arsenal wanacheza, lakini Jumapili ni Manchester United dhidi ya timu ya Chelsea, wakati huo pia Romelu Lukaku akiwa hayupo kwenye kikosi.
Manchester dhidi ya Chelsea ni moja kati ya mechi kubwa sana kwenye ligi ya EPL. Hii ni kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili pamoja na historia kubwa za klabu hizi mbili. Manchester ikiwa ni klabu ambayo inaongoza kwa kuchukua makombe ya ligi ya Uingereza, lakini pia Chelsea ni moja kati ya klabu ambayo inaongoza kwa kushinda mechi nyingi ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Hizi ni rekodi mbili za timu mbili tofauti. Tukija kwenye mechi Manchester dhidi ya Chelsea, kwanza kabisa ni mechi ambayo itakutanisha makocha ambao ni wazawa wa klabu, kwa maana wamecheza kwa mafanikio kwenye klabu zote mbili. Ole Gunnar Solskjaer akiwa moja kati ya washambuliaji bora kwenye historia ya timu ya Manchester United, lakini pia ukimwangalia mtu kama Frank Lampard ni mfungaji bora wa ligi kwa upande wa Chelsea, vile vile ni mchezaji bora Kwa muda wote wa klabu ya Chelsea. Sasa hawa ni makocha ambao wanakutana wakiwa ni wachezaji waliocheza pamoja, lakini mbaya zaidi wanakutana wakiwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni bora kwenye vikosi vyao msimu uliopita. Tunamzungumzia mtu kama Romelu Lukaku ambaye alikuwa ni moja kati ya wachezaji bora kwenye kikosi cha Manchester, lakini pia unamzungumzia mtu kama Eden Hazard ambaye alikuwa ni winning starter ya klabu ya Chelsea. Safari hii ameondoka kwenye kikosi, lakini bado unaangalia Chelsea ambayo ina struggle kupata mchezaji ambaye anaweza kaziba nafasi ya Eden Hazard, japokuwa wana Pulisic kwenye kikosi ambaye walimsajili nikiwa ni mchezaji ambaye atakuwa mbadala kuziba nafasi ya Eden Hazard, lakini kwenye hizi pre-season ni mchezaji ambaye ameonekana ni kama underrated player, ni mchezaji ambaye ana pressure kubwa ya mashabiki, ni mchezaji ambaye anaonekana hawezi akavaa moja kwa moja viatu vya Eden Hazard. Japokuwa kuna mtu kama Willian kwenye kikosi ambaye ilitakiwa aondoke, lakini Frank Lampard kajitahidi kumtunza na amebaki, huenda yeye akapewa dhamana kubwa ya kuwa nafasi ya Eden Hazard. Lakini tunaangalia mtu kama N'Golo Kante ambaye alikuwa ni moja kati ya solid player kwenye eneo la kiungo la Chelsea kwa msimu uliopita, lakini safari hii anaonekana bado ana majeraha ambayo yanamsumbua. Kwa hiyo kwenye game ya Manchester dhidi ya Chelsea anaweza asianze. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Drinkwater, ni moja kati wa viungo bora ambao hawajapata nafasi kwenye klabu ya Chelsea. Lakini pia unaangalia klabu ya Chelsea ambayo ilikuwa ina tatizo kubwa sana kwenye eneo la goalkeeping msimu uliopita. Golikipa wa klabu ya Chelsea msimu uliopita alionekana anaruhusu magoli mengi sana. Sasa msimu huu tunaangalia kitu gani ambacho Frank Lampard amekuja nacho. Ukija kwenye mchezo, sioni nafasi kubwa ya Chelsea kushinda katika mechi hiyo, lakini pia sioni nafasi kubwa ya Manchester kushinda katika mechi hiyo. Mimi naona kama ni mechi ambayo itamalizika kwa matokeo tasa.
Labda wakati ambapo tunamalizia, tuitizame Manchester United, hasa kwa mabadiliko ambao wanaenda nayo. Mwalimu Ole wa klabu hiyo, inasemekana na amezungumza leo na Sky Sports, anaweza akamtumia Mason Greenwood kama mshambuliaji wa kati, lakini inaweza zikawa siasa za mpira tu. Katika Antonio Martial, namzungumzia Rashford pia, yoyote yule anaweza akaanza na kuongoza safu ya ushambuliaji katika klabu hiyo, kwa sababu mpaka sasa hakuna mbadala. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana kuswitch katika mfumo ambao wanamwacha Lukaku dakika za mwisho kabisa, pengine labda tunaweza tukaona ile testi ya maladha ya Lukaku ikiwa imemiss. Lakini kwa upande wa Chelsea, kuvaa viatu vya Eden Hazard ambaye kwenye msimu uliopita Chelsea waliweza kumpa mchezaji bora wa kikosi, lakini pia alikuwa mfungaji bora wa timu hiyo. Kwa hiyo mchezaji huyo hayupo sasa hivi, huwezi ukaniambia mchezaji ambaye Willian ndo kapewa majukumu, si ndio? Hawezi kuvaa viatu vya Eden Hazard hata kidogo, kwa sababu kuna wakati Eden Hazard alikuwa hayupo kwenye kikosi na alipatiwa nafasi kidogo ambayo alipata hakuonyesha chochote. Kwa binafsi utakuwa mchezo mgumu sana na pressure itakuwa kubwa sana, hasa kwa Frank Lampard, yeye akiwa kama mchezaji. Nakumbuka alionyesha changamoto kubwa sana kipindi kile cha kina namzungumzia huyu Sir Alex Ferguson, yeye akiwa mchezaji dhidi ya Manchester alionyesha changamoto. Safari hii akiwa kocha anakuja kuleta changamoto ile nyingine akiwa katika nafasi ya ukocha. Kwa hiyo ubaya unakuja yeye kama kocha akiwa mchanga, anaanza kwenye mechi kubwa, dunia nzima tunamtizama Frank Lampard, kuna kipi ambacho amekiongeza katika klabu ya Chelsea. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa sana kwa kocha, licha ya wachezaji kuonekana kwamba wanahitaji mechi kuonyesha kwamba misimu miwili iliyopita tumeweza kukosa ubingwa. Inazungumzia klabu ya Chelsea na Manchester pia naye inaonekana anataka kurudi kwenye hii mechi. Kwa binafsi pia utakuwa mchezo mkubwa sana, lakini naiona Chelsea ikiweza kushinda kuelekea kwenye mchezo huu. Hii ni kutokana kwa sababu ya bado unaona chemistry ya Harry Maguire labda na Lindelof au Smalling haijaweza kumechi, wanahitaji mechi nyingi zaidi kuweza kuwa bora. Kwa hiyo 1-0 Chelsea anashinda huu mchezo.
Tunakutakia siku njema, endelea kutufuatilia moja kwa moja katika chaneli yetu nzuri ya Zaleo TV. Usisahau kubonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakutakia siku njema.